Tu.
Nani malaya?
Cha kwanza mwanaume wako.
Nani Nani malaya?
Nani Nani
Nani malaya? Wewe nakuangalia gasa. Ndio ukome nao umezidi kuingilia mambo ya soda nini?
Kati nani tu?
Hakuna.
Takuwa.
Baba
Unajua kuniwa wewe.
Unafika unauliza, unafika unavamia tu.
Mjomba, wewe ni mwanaume.
Baba.
Eh? Mjomba.
Mjomba.
Baba mwenye nyumba yake kome atabia
Maji hawa.
Watoto wajinga sana.
Kwa nini? Kwa nini
Unafika baba mwenye nyumba kwanzia wewe mpangaji hali moja.
Kwa nini mmemdhalilisha Kwa nini mmemdhalilisha mjomba?
Hauna hata haya.
Eh? Kwa nini?
Angefika kwanza anauliza, anafika anaingilia ingilia kiherehere anafika anafika anaingilia.
Kwa nini mmemdhalilisha mjomba?
Anafika
Kwa nini mmemdhalilisha mjomba? Kwa nini mmemdhalilisha mjomba?
Nitakunyoosha.
Kwa nini mmemdhalilisha mjomba?
Baba.
Kwa nini?
Yeye angefika anauliza.
Anauliza.
Kwa nini
Anafika tu
Anafika anavamia.
Basi ngoja.
Tatizo ungeuliza sasa hivi ndo tungekuelewa.
Sasa nyie mimi Mimi nitawatia adabu.
Ungeuliza. Una sababu gani?
Kwa kumdhalilisha mjomba wangu, nitawatia adabu mimi.
Adabu ya nini?
Mimi nitawapiga.
Utupige kwa sababu gani? Hatukuogopi.
Mjomba wacha.
Malaya.
Mjomba, mjomba. Mjomba, basi. Nyie, shikeni adabu zenu.
Tumezishika baba.
Shikeni adabu zenu.
Adabu tumezishika.
Eh? Nyie mnaleta fujo kwa nyumba ya mtu.
Angeuliza kwanza.
Eh? Kwa nini mnaleta fujo kwa nyumba ya mtu?
Baba.
Sasa mimi nitawaadabisha sasa. Nyie tulieni tu.
Yeye mwenyewe hapo ana makosa ya hatari.
Nitawaadabisha mimi.
Ana makosa.
Tulieni.
Yeye mwenyewe ajiheshimu hapo alipo.
Nisisikie vurugu kwenye nyumba yangu.
Mwenye nyumba mnamwagia maji nyie.
Nenda ndani kwako.
Na wewe
Tu ni nini hapo anasema?
Mwenye nyumba mnamwagia
Usinipigie, usiniumizie, usiniumizie.
Uje muumize.
Cheki hadi umemuumiza mtoto muone baba mwenye nyumba una heshima. Kidevu kama Osama. Nyo.
Baba, hawa watoto wajinga sana.
Kwa kweli nyie nitawaadabisha nyie.
Tokeni hapo.
Mimi nitawaadabisha.
Tunatoka na hatutoki na hatuhami.
Mimi nitawaadabisha.
Tutakaa hapa hapa kwa
Hawa mimi nitawaadabisha.
Tutaona.
Nitawaadabisha mimi hawa. Tulieni. Tulieni, nitawaadabisha mie nyie. Ngoja muda wa siku mbili mtaona.
Wamekuwa na vurugu mtindo mmoja.
Ndio.
Kama wewe mwenyewe kichumba. Kabla hata kukaa siku moja, anataka kuuza matofali yangu.
Fukuzilia mbali mjomba. Fukuzilia mbali.
Ila wanasema tuzima dawa. Mjomba wangu afadhali hivyo umekuja. Wamenionyesha vibaya.
Yaani umekudhalilisha namna hii.
Mjomba, naomba niwaitishe kikao
Waitishe.
ili uongee nao hata maneno mawili matatu.
Ndio.
Maana huenda labda ndevu nazo lakini ni nyeusi, huenda hizi ndevu nyeupe watachukua hekima kutoka kwako.
Sawa mjomba wangu.
Sawa.
Nimekuelewa.
Anyi wapangaji yote, nataka mtoke nje, kuna kikao. Ole wake atakaye kaidi.
Tunatoka baba.
Ngoja waje.
Tunakuja baba mwenye nyumba.
Njoo wewe unakaaje nyuma? Unakaa nyuma nyuma, njoo.
Jamani, kuna nini tena?
Marhaba mjambo. Marhaba.
Nyie bado mpo nyuma. Sogeeni. Wote muonekane vizuri. Wengine njooni hapa.
Sasa shehe wangu,
Baba, kama unavyoona hii nyumba nimepangisha watu hawa, lakini wapo 200 na mtihani.
wawili 200.
Tunaona watu wawili afu watu hawa wote wametoka wapi? Kama sio ufisadi nini? Karibu onge nao.
Jamani, tumewaitieni hapa kusikiliza. Ehe. Nyie mmeitwa hapa, huyu bwana mjomba wangu mmemhujumu, na yeye ndio mwenye nyumba, mmemfanyia rafu. Na nyie kama mmefika hapa hizi siku mbili, msifanyi chochote, mtu asiendi chooni, asifanyi chochote kile kwa muda wa siku mbili. Nawapa siku mbili za moto mchana. Mmesikia hivyo? Chochote kisifanyiki mchana, chochote kile.
Sasa baba, tutakunya wapi?
Sijui, ndio adhabu yenu hiyo.
Si bora utupe adhabu ya kubeba mawe kuliko kwenda kunya.
Koma wewe. Na wewe ndio umeyaleta hayo. Sikiliza unachoambiwa na wakubwa.
Alikuwa anauliza tu baba mwenye nyumba.
Mmesikia? Mimi nitawaadabisha siku mbili za moto.
Sababu unakwenda sokoni je?
Mimi nimesemaje? Unielewi?
Umeshaambiwa hakuna kufanya kitu chochote, hata maji kisimani msiguse, msichote.
Kwa hiyo hatupiki.
Kwa hiyo kula. Hakuna kupika.
Kwa hiyo kula.
Unakula asubuhi ama jioni, mchana hakuna.
Baba mwenye nyumba, mimi nitakojoa ndani kwa sababu mimi kibofu changu kibovu.
Kojoa utaona kitakacho kutokea.
Na tutakojoa humo ndani.
Sasa wengine tusipokuoga, si tutanuka wengine sasa.
Basi ndio maamuzi yameshatoka hayo. Utafanya nini?
Ah, mimi naenda chooni bana.
Yaani nikosa kwenda kufanya shughuli zangu ati ni
Yataye kukuta usili.
Mjomba wakaidi sana.
Aliwezi kunikuta lolote na siogopi.
Haya.
Hatuogopi.
Twende mjomba nikabadilishe nguo.
Alichokiongea ni cha kweli.
Cha ukweli wapi na unasikiza upumbavu?
Wewe unasikiliza upumbavu.
Wewe utaishi bila kwenda chooni.
Unasikiliza upumbavu wa huyo mzee.
Au unasema?
Na huyo hapo mkaka. Au unaongea tu.
Yaani usiende chooni unaishije?
Mimi naenda, mimi nawaacheni.
Kuchota maji kupika
Nyesi ndio wale wale tu nyie. Msiokuwa na haya.
Na wewe unakaa tu kimya. Kamdomo tu kaliponza kichwa.
Calling on the beats.
Hapa najikongoja, nataka nende kule shambani nikaangalie maendeleo ya shamba.
Leo hakuna kutoka.
Mi natoka.
Olia.
Ah, mjomba.
Mjomba.
Shikamoo.
Bara baba zapa.
Salama, bado upo?
Amjambo.
Jambo.
Bado nipo.
Karibu.
Mbona nasikia sikia kelele sana nini? Ugomvi wenu wa jana wa wale wapangaji wako wanaharibu nyumba. Mjomba, ni hatari. Mimi niko pale, wanataka wakuchangilie, wakakumwagia na maji.
Lakini mke wangu namweleza hapa, nielewi. Mke wangu, simemsikia hata mjomba alivyosema. Mjomba, mke wangu haamini kabisa.
Naam. Ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo.
Yaani kwa zile vurugu za jana nimeongea mpaka na sauti yenyewe unasikia sauti inakwenda.
Mimi nilikuwa nipo. Purukushani zilikuwa hapo ni kubwa. Namshika mjomba na namng'ang'ania, anataka kuchukua tofali ampige mtu. Lakini ile tofali mjomba akalitupa kwa kunisikiliza mimi. Akalitupa, nikamshika. Baadaye tukazungumza, yakawa yamekwisha. Basi ndio hivyo. Usiseme oh, huyu bwana asitoke. Hana maneno huyu mjomba wangu. Ni hayo tu, hakuna zaidi.
Mimi naambiaga mke wangu, mimi sina mambo mengi. Yeye mwenyewe anajua sina mambo mengi. Ndio maana nimemshangaa leo kuja kunichukulia hivyo na kunidhania hivyo.
Wale wapangaji hawana adabu hata kidogo, watakusumbua mjomba.
Da.
Kwa jinsi nilivyoyaona jana pale, wasikai hata mle ndani, wasikai kabisa, watakusumbua sana. Wewe wakuharibie vitu, bado wewe tena wanataka wakupige, inakuwaje? Mjomba, wewe mwenyewe unaonaje?
Mjomba ni hatari.
Utawaruhusu wakae tena pale? Kama utawaruhusu basi utakuwa umezoea kukaa nao, lakini wale ni watu wabaya. Mpanga
Sasa basi. Nasema hivi, wewe sio wapangaji wako wamekushindwa wewe. Sio wamekushindwa? Sasa mimi ndo nasema hivi, watambue mbele kuna baba mwenye nyumba, nyuma kuna mama mwenye nyumba.
Mke wangu utaweza?
Unataka ujue kama nitaweza au sitoweza? Subiri nikuonyeshe.
Aya, yaliyomo yamo. Mjomba,
Naam,
mimi najisikia vibaya. Nakuomba tumpe ulinzi mke wangu, samahani.
ndio,
Ujaribu kwenda kuangalia huku, maana wale wanaweza wakamzidi nguvu wale.
naam, sawa sawa.
Nyie humu ndani wote tokeni huku nje. Mnanisikia?
Karibu.
Njoo toke huku nje.
Mbona kelele?
Kelele, sogea hapa. Mbona kutoka na hao vinyago wenzako wako wapi?
Karibu. Wametoka wapi?
Wameenda?
Wameenda kwenye mhangaiko yao.
Sasa basi. Najua wewe hupo hapo, utawapa taarifa. Umenielewa? Mimi ndo mama mwenye nyumba. Yule si mko mnamuona, yani mnamcheza chezea. Sasa mimi ndo mama mwenye nyumba. Nasema hivi, kitendo mlichomfanyia jana mume wangu, mimi sikukipenda. Laiti ningekuwepo jana ndo mngenijua mimi ni nani. Hamna mtu aliyonisaidia kubeba tofali wala zege. Mmenielewa? Kwa hiyo ujinga ujinga, ushenzi ushenzi wenu peleka kule na sio kwenye nyumba yangu. Msiniletee timbwi kwenye nyumba yangu. Mmenielewa? Alafu kingine, wakija au vinywago vyako sijui ni wanani zako, uwaambie kuanzia leo, yani hii nyumba mtaiona chungu. Mmenielewa? Nadhani hujawahi kuniona nakuja hapa. Hii nyumba mtaiona chungu.
Sawa, nimekusikia. Kwa heri.
Akija au vimbulu wenzako waambie.